Kama una bajeti ndogo sana kwenye matangazo, una bajeti ndogo sana ambayo inakubana kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya ili kuendelea kufanya biashara katika hii mitandao bila changamoto yoyote. Inabidi uwe na perspective mbalimbali za kuweza kufanya biashara katika hiyo mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na nikizungumzia perspectives mbalimbali, kuna wewe ambaye utakuja na bajeti ndogo, lakini focus yako ama kipimo cha mafanikio yako kwenye matangazo utapima kwa kuuza. Ha? Sasa ukipima kwa kuuza peke yake na una bajeti ndogo kidogo, inaweza ikakudisappoint sana, inaweza ikakukatisha tamaa sana kiasi kwamba unaweza ukahisi mpaka kukata tamaa katika hii mitandao. Sasa mimi ninachokushauri kitu kimoja, kama una bajeti ndogo, wakati huo unapima matokeo yako kwa kuuza, hakikisha pia unapima matokeo yako kwa kutengeneza brandi yako mtandaoni, kwa sababu the more unafanya matangazo ndivyo hivyo the more ambavyo unakuwa unawezesha watu kuweza kujua kuhusiana na biashara ambayo unaifanya. Lakini pia kitu kingine, inabidi pia uweke muda huo kwa ajili ya kukusanya leads. Hawa ni watu ambao unaweza ukawatumia baadaye wakawa wateja wako vizuri kabisa. Kwa mfano, ukawa unakusanya namba zao, kutengeneza magrupu ya WhatsApp, ukawa unakusanya namba zao kwa ajili ya kuwaweka waangalie status zako na vitu vingine. Badala yake hii inaweza ikakupa matokeo ambayo ni mazuri kama una budget ndogo, kwa sababu kuna wateja ambao utawapata, lakini itakuchukua muda kuja kuwa convert kwa wateja kutokana na bajeti yako kuwa ndogo ambayo haiwezi ikahimili kuweza kufanya shughuli za matangazo kikamilifu. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakusaidia bila changamoto yoyote.